Mabaya, umeelewa vizuri? Umeona? Kwa sababu hakuna njia isipokuwa kumsamehe mama yako.
Ndio nimesema mama yangu nimemsamehe.
Umenifahamu vizuri?
Naposema ndoa yangu namaanisha yule mume, namaanisha yule mume. Kwa kweli mimi naona kama amekuwa babangu.
Usiseme maneno haya yote ni mabaya, unarudisha mkanda nyuma. Hata mimi sitaki kuyasikia. Nikwambie kitu kimoja. Muumini akisamehe hawi manana, hasimbulii yale yaliyopita. Umeelewa vizuri? Umeona? Wewe fanya tu, ni vigumu lakini utasahau. Na nitakupa adhkari maalum ya kufanya, utayasahau. Umeelewa vizuri? Utayasahau. Alafu nisikilize kitu kimoja. Mama tayari ashaathirika, ashaumbuka na ishajulikana amekukosea, lakini ana hali hiyo mama. Umeona? Ana hali hiyo mama. Sasa wewe usimnyanyapae, mchukulie udhuru. Wewe ufikiri Mwenyezi Mungu atakuweka katika daraja gani? Pengine yangenikuta hata kama mimi shekhe wako, pengine ningeashindwa. Basi wewe kuwa mwanamke wa mwanzo wa Kiislamu kuweza hali ngumu. Unataka unaambie haya Mungu hayajui? Hebu weka maiki hapa kidogo, samani.
Anayajua, anayajua shehe.
Anayajua. Sasa Mwenyezi Mungu mpaka kukuletea mtihani huu, kwani hakupendi? Eh? Anakupenda. Umeelewa vizuri?
Ndio,
Sasa kama anakupenda na kuomba umlee mama. Hata dunia nzima imepata funzo kwa kweli. Umeona? Na wamama,
lakini shehe ana dadake huyu.
dada yake anafanyaje dada yake?
Nasema mama mkubwa yupo atakaa naye, mimi nitakuwa nimemsamehe kiukweli tu, lakini sasa
Sasa kama mzee atakuwa haiko radhi kukaa na mama, sawa, bado sheria inakuambia umtendee hisani mama.
hamna. Baba akasema tuje hapa, amemsamehe na sisi tusameheane, tukae kama mwanzo,
Sasa mimi nikuombe kitu kimoja, sawa?
ila hajui hili la ujauzito.
Sasa hata tutamuomba hata huyu fundi wetu mitambo, umeelewa vizuri?
Mwenyewe nimelisikia hapa.
Hichi kipindi asikirushe kwanza, japo kina mafunzo. Tukae na mzee, sawa, aambiwe hili la ujauzito, alafu akishasamehe inshallah kipindi chenu kitaruka, jamii itajifunza. Kwanza tunamshukuru mzee alivyoruhusu kwamba tuje tufanye hii suluhu, umeona? Lakini asitumie hasira kwamba kufanya hivi katika public ni kumwadabisha mkewe na hasira. Umeona sawa? Sisi pia vile vile ili pia naye akitoa ijaza basi hichi kipindi kitaruka. Umeelewa vizuri eh? Kipindi kitaruka. Lakini pia akiona ni magumu basi itabidi hichi tukizuie. Sawa, msikirushe hichi kipindi kwa kuadhirishana. Umeelewa vizuri? Kwa hasira hamtopata ujira wake, wala manake thawabu itakiwa tugawane. Mimi nilozungumza maneno haya ya suluhu na nyinyi hatimaye mlopatwa na msiba kama huu, jamii itatambua haya machozi uliolia, wengi yatawaliza mamilioni. Umeelewa vizuri? Kwa sababu wameguswa na hali kama hizi. Yani nikwambie, ya rating ningekupa hichi kiti changu ukhta, ukakaa siku moja tu, umeelewa vizuri, ungesema dunia ifungwe, imejaa matatizo. Nasikia mengi zaidi ya haya, hata mimi nimeshukuru tena kuyasikia haya, wala hayatingishi, nimesikia zaidi ya haya. Kwa sababu yuko bwana mmoja akamrubuni binti, akamweka ujauzito na kumharibia maisha yake, lakini tukasema limeisha. Huyo huyo binti akalalamika, huyo huyo bwana akaja kumtia na mamake yule yule binti ujauzito, mpaka yule binti anasema tunalia mara ngapi, na we mama umeona mtu kaniharibia mimi, na we unaingia pale pale. Umeona? Lakini bado tuliwasuluhisha, walielewana, na mpaka hivi sasa wanaishi. Wanasema ni dunia, ni upito, ni shetani. Mtume ndo kasema, haya si maneno yangu. Mtume anasema hivi, ma min ahadin min bani adam illa wa fihi qarin ay shaitani ukila bihi. Sawa eh? Kila mmoja miongoni mwa watoto wa Adamu anaye karina, anaye ibilisi, anaye shetani ambaye yuko pamoja naye, anamshawishi kutenda madhambi. Na yeye mtume ni mwanadamu. Akaulizwa mtume, hata wa anta ya Rasulallah, hata wewe? Asema bala, hata mimi, walakin nani, lakini mie shetani wangu Mwenyezi Mungu amenisaidia mimi, faqad aslama wala yaamurani illa khaira.
Shetani wangu mimi amekuwa Muislamu, haniamrishi ila kheri. Haya, nikuulize, shetani wako wewe amesilimu kwa maneno haya ya Mtume? Nakuuliza wewe anti, shetani wa Mtume ndo kasilimu. Je, shetani wako wewe amesilimu? Eh? Hajasilimu. Shetani wa Mtume ndo kasilimu. Umeelewa sawa sawa? Wa kwako bado hajasilimu, na wa Sheikh Othmani bado hajasilimu, na shetani wa mama yako naye hajafanya nini?
Hajasilimu.
Hajasilimu. Sasa tumlaumu kwa vipi? Tumpe udhuru ili maisha mengine yaende. Umeelewa sawa? Hii ndio dunia Mungu alivyoiumba. Na waman sabara wa ghafara fa innahu min azmi al-umur, atakayekuwa mvumilivu na akawa na subira. Waarabu wanasema imsahil khata liajli al-ukhuwa, lifute kosa kwa ajili ya undugu, wala usifute undugu kwa ajili ya kosa. Kwa hiyo hili ni kosa, lifute kwa ajili ya mama, lakini usimkate mama kwa ajili ya kosa lililotokea. Ndio maana nikakubashiria utakuwa mwanamke hodari, na pengine hili ikawa ndo sababu ya kukuingiza katika pepo. Nina imani Mungu kuna kitu amekusudia kwako dadangu. Ameona nyumba yako we ya akhera, atakujengea sehemu hii moja. Na hata mama yako asikate tamaa na rehema za Mungu, kwa sababu ni Muislamu. Pengine ile kujitoa kimasumaso na kulia, wewe si umesema alikuwa akiswali ana simanzi, kwa nini akose raha? Angekuwa ni mtu wa kudhamiria angefanya hivyo. Nia yake ilikuwa nzuri, na nina imani angejua yatakayomkuta asingekuja. Asingekuja. Na kuna mama wengine wanafumaniwa, anamroga mjukuu wake amtoe kafara, wabaya wabaya, lakini bado anasamehewa, bado anasamehewa. Kwa hiyo kiroho safi, naomba umsamehe mama. Usirudishe tena, usiseme atakayezaliwa alafu umpe huduma, maana inaonekana unaenda Dubai, basi utakuwa na uwezo kidogo. Msaidie mama yako hatimaye, na Mwenyezi Mungu atakukirimu. Umeelewa vizuri? Ya mumeo leo sifungue ukurasa, mkitaka mtakuja. Umeelewa?